Alhamdulillahi ala fadlihi wa ihsani ja'ala hadhihi al-ummati khayra umma ukhrijat lin-nasi li'annaha ta'muru bil ma'rufi wa tanha 'anil munkari wa tu'minu billah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu yuwalli fadlahu man yasha'u wallahu dhul fadlil 'azim. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu hatha ummatahu ala alqiyami bil amri bil ma'rufi wa nahyi 'anil munkar lima fi dhalika min alkhairi al'azim wa naf'u al'amim. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallim tasliman kathira. Amma ba'du. Ndugu Waislamu wa kitongoji wa sehemu hii ya Magoza, wilaya ya Mkuranga, matarajio yetu leo kwamba tuna furaha kubwa kutokana na kukabidhiwa jengo letu, hususan kwa niaba ya kutekeleza ibada. Neno ibada lina maana pana, sote tunafahamu. Mja yoyote atakayeyafanya yale ambayo anayoyapenda Mwenyezi Mungu na anayoyaridhia, iwe miongoni mwa maneno au vitendo vilivyojificha au vya dhahiri, hiyo itakuwa na maana ya ibada. Pia awali ya yote, pia kwamba matatizo yenu nimeyasikia, inshallah mimi kama kwa niaba ya mkurugenzi nimekuja, tutayafikisha. Chochote kile kitakachojiri, basi mashallah tutawasiliana kama tulivyowasiliana katika kutekelezeka kupatikana jengo hili. Inachopasa tu juu ya kila Muislamu ni lazima aihesabu nafsi yake, aifanyie sensa nafsi yake, mambo mangapi anayoyafanya anayoyaridhia Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ajitahidi kuyahesabu yale mambo ambayo anayofanya miongoni mwa mambo mema, na hihesabu nafsi yake kuyaacha yale yote anayoyakataza Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu hii ataweza mtu kufuzu kwenda katika sehemu nzuri tu kutokana na safari yetu tuelekeayo huko tunakoenda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzuru nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun wala takunu kalladhina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, yenyi watu ambao mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu, muogopeni Mwenyezi Mungu. Waltandhuru nafsum ma qaddamat lighad, na itazame nafsi kile ambacho imetanguliza kesho. Wattaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu, muogopeni Mwenyezi Mungu. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika Mwenyezi Mungu ana habari wa yale ambayo mnayoyatenda. Wala takunu kalladhina nasullah, na wala msiwe kama wale ambao waliyemsahau Mwenyezi Mungu. Fa ansahum anfusahum, na Mwenyezi Mungu akawasaulisha nafsi zao. Ulaika humul fasiqun, hao ni mafasiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe kutokana na hao wanafiki, na tuwe wenye kufanya yale ambayo anayataka Mwenyezi Mungu na kuyaacha yote yale ambayo anayoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu wa katika kitongoji chetu hichi, jengo hili litakuwa na maana pale linapoimarishwa, kwa maana ya kusimamisha sala tano ndani ya jengo hili, ndio litakuwa na maana. Lakini kukaa tu msikiti wote huu, ukubwa wote huu, thamani yote hii, jitihada zote zilizofanywa, kesho na kesho kutwa unakuta wanaswali watu wawili tu, inakuwa jengo linakuwa limepoteza faida yake ile ambayo inayokusudiwa. Tujitahidi kuimarisha msikiti wetu, na neno kuimarisha msikiti una maana kuu mbili. Ina maana kujenga, kuupamba, yani kufanya kuwa mzuri mzuri, mtu hata akipita kule anasema mashallah, wamejitahidi, wana jengo zuri tu la msikiti. Lakini maana maanawi hasa kwa maana iqami salatin fihi wa dhikri wa halaqati la ilmi wa ma ashbahu dhalik, kwa maana ya kusimamisha sala tano ndani yake huko na halaka za kielimu na kumtaja Mwenyezi Mungu na yale ambayo yanashabihiana hivi, watu kunasihiana, watu kusuluhishana, watu kujuliana hali fulani, mbona hatujamuona salati dhuhuri, Ana nini leo ya tatu hatujamuona, labda amepatwa na nini?
Insha Allah.
Kwani inawezekana akawa yupo nyumbani imemkamata malaria, lakini hana uwezo, hana shilingi 3000 za kumpeleka labda kituo cha afya ili mradi nini. Lakini pale atakapokwenda kwa imamu akasema la, sijamuona hapa muumini wangu mmoja, anakwenda ili hali yake itakuwa vizuri. Pia msikiti ni sehemu ya utulivu, ni sehemu ya watu ambao waelevu ni msikiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba majtamaa qaumu fi baiti min buyutillah yatiluna kitaballah wa yatadarasuna bainahum illa nazalat alayhimus sakina wa ghashiyatuhumur rahma wa haffatihumul malaika wa dhakarahumullahu fi man inda. Hawakusanyiki watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu, nazo si nyumba zingine bali hii misikiti, wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu na wakifundishana wao kwa wao, isipokuwa watu wa aina wenye sifa hiyo huwatelemkia utulivu watu wa msikitini. Waghashiyatuhumur rahma, na hufunikwa na rahma ya Mwenyezi Mungu. Wahaffatihumul malaika, na huzungukwa na malaika. Wadhakarahumullahu fi man inda, na huwataja Mwenyezi Mungu kwa wale aliyokuwa nao kwamba watazame waja wangu watulivu wako msikitini wanafanya ibada. Kinyume na sasa hivi Waislamu tumebadilisha msikitini ndio inakuwa sehemu ya fujo. Hatutarajii katika msikiti wetu ndio iwe sehemu ya kuanza farka baada ya kupata jengo kama hili. Tujitahidi kwa wenye kujipamba na yale ambayo anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jingine kabisa kwamba tujitahidi vijana wetu hawa kuwapeleka madrasa wasome ili waijue Qur'ani na wamjue Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mambo yote yanayohusiana na Uislamu, ili tupate kuwa na kizazi kilichokuwa chema. Matatizo mengi yanayotukuta Waislamu kwamba tumekisahau hichi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hata kama tunasoma lakini hatukufikia, hatukifahamu kama vile inavyotakikana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba man qaraa alqur'ana wa amila lima fihi albasa Allahu walidayhi taja yawma alqiyama dawuhu wa ahsanu min dawi shamsi fi buyuti dunya fama dhannukum billadhi amalan bihadha. Mtu ambaye atakayeisoma Qur'ani na akayafanyia kazi yaliyokuwemo ndani ya Qur'ani, atawavesha Mwenyezi Mungu wazazi wa huyu mtu au wazazi wa huyu kijana taji maalumu siku hiyo ya Kiyama. Mtume akasema dhauuhu wa ahsanu min dhawi shamsi, mwanga wake hilo taji ni mzuri kuliko mwanga wa jua tuliokuwa nao katika majumba haya ya kidunia. Fama dhannukum billadhi amalan bihadha, mnadhania nini kwa mtu ambaye anayefanya kazi hii ya kusomesha Qur'ani au ya kujipinda kuwapeleka watoto wake kusoma Qur'ani, awapeleke shuleni bali na awalete katika hii madarasatul Islamia, awapeleke sehemu zote ni lazima, ili wapambike wapate kujua yote yale ambayo yanayostahiki. Jingine kabisa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wafadhili wetu hawa awape afya njema katika kujenga misikiti, visima, mahospitali, mashule na mambo yote ya kijamii. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba man bana masjidan lillahi yabtaghi bihi wajha Allah bana Allahu lahu baitan fil janna, mtu ambaye atakayejenga msikiti kwa ajili ya kutaka kupata radhi za Mwenyezi Mungu, malipo kwa Mwenyezi Mungu, atamjengea Mwenyezi Mungu mtu huyo nyumba huko peponi, au atawajengea watu hao. Sasa watu wote waliotoa plani hii, waliotoa sehemu hii, wakasema hapana, mimi sitaki kupata hela hapa, nataka nitoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio atoe kwa ajili asifiwe au wamuone watu, kwa ajili ya kupata radhi ya Mwenyezi Mungu. Basi watu hao watakuwa watajengewa pepo, watajengewa nyumba huko peponi. Mwenyezi Mungu atujalie sote sisi kuwa wenye kuipata nyumba huko peponi, na atujalie Mwenyezi Mungu msikiti wetu huu ni uwe wenye kutekeleza ibada ile ambayo anayetaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutokana tuna safari nyingi kabisa, Baada ya hapa tunaenda kwingine. Naomba mie niishi hapa, isipokuwa tu namuomba imamu wenu mliomchagua wenyewe au mliochagua kwa muda na nini, tuje nimkabidhi funguo hii inshallah. Takbir! Takbir! Takbir!
Inshallah. Naam.